Marafiki wapenzi wa Yesu wa Nazareti, siku hii kwetu ni moja ya siku maalum kwa kuwa leo tumekusanyika, si sisi tu ambao tuko hapa Kipalapala, lakini hata nje ya hapa, na kinachokusanyisha kwa namna ya pekee ni ukweli kwamba tunaadhimisha jubilei, tunaadhimisha mwaka mtakatifu. Na kama nilivyosema mwanzoni mwa adhimisho hili, kwetu ni baraka kuu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linaadhimisha mwaka mtakatifu, sisi hapa seminarini tunaadhimisha pia mwaka mtakatifu. Wengi wana jubilei zao, lakini hizo jubilei mara kwa mara hazijaangukia katika mwaka huo wa jubilei au huo mwaka mtakatifu kikanisa. Na kama nilivyosema, unapopata bahati kama hii, baraka kama hii, manake na sisi tunatakiwa tufanye makuu zaidi, si tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, si tu kumsherekea kwa vifijo na vinanda na ngoma na vigeregere, lakini hasa kutazama utume wetu, tunaupatanisha nini na mwaka huu wa jubilei. Mwenyezi Mungu alivyowaagiza Wayahudi washerekee jubilei, aliwaambia ni mwaka wa upatano, ni mwaka wa msamaha, ni mwaka wa mashirikiano, lakini hasa ni mwaka wa baraka, mwaka ambao kunapaswa kuwa na utulivu katika taifa, kuwe na amani. Sisi bila shaka mengi ya hayo tunayaishi, tunajua msamaha ni nini, upatanisho na nini, kwa sababu katika ratiba yetu ya kila siku, ya kila mwezi na kila mwaka mambo hayo tunayashiriki. Lakini kwa mwaka huu sisi tunapaswa kuwa kama wajumbe, wajumbe wa huo mwaka mtakatifu, wajumbe wa kueleza msamaha ni nini, wajumbe wa kupeleka hiyo habari njema. Na tupeleke huo ujumbe si kama watu wa pembeni, tunaupeleka huo ujumbe kama watu ambao nasi tunauishi hapa. Kwa hiyo tuna jubilei yetu na tuna jubilei kubwa zaidi ya kanisa, na sisi ambao ni marafiki wa Yesu wa Nazareti, ndilo jukumu letu. Wakati tunaingia hapa asubuhi, kuna mmoja alishangaa, anwani ya Kipalapala, sanduku la posta 320 ngapi? 325. Mlichagua, mlipewa, ilitokea bahati tu. Msijui ilitokeaje, nitauliza baadaye. Lakini yeye alisema hivyo kwa sababu anajua ndio mwaka wa mtaguso wa Nisea. Kwa hiyo hata sisi mwaka huu vyote vinapatana patana, vinaoana. Kanisa mwaka mtakatifu, sisi mwaka mtakatifu, sisi pia sanduku la barua yetu ni mtaguso wa Nisea. Kwa hiyo ni kama kaina fulani kamtaguso tunapaswa kuwa nacho. Na siku ya leo kwa kweli ni kamtaguso ka Kipalapala kadogodogo. Tumewaalika wabobezi, magwiji wa taaluma mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kuwa vyombo vya kupeleka huu mwaka kwa wengine. Haya ambayo katika kongamano la leo tutajifunza yatusaidie. Na mzaburi ametuimbia vizuri kweli kweli, ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Leo mtaisikia sauti yake kwa namna mbalimbali. Hiyo sauti mtakayosikia ibadilishe mioyo yetu. Hii ujumbe huu utume tunaopaswa sisi kufanyia kazi wa kuupeleka mwaka mtakatifu kwa wengine, leo tunapewa vyombo, tunapewa zana mbalimbali ya kufanikisha tukio hilo, na tutaweza tu hiyo kama tukisikia sauti yake. Na tukisikia sauti yake si jana, si kesho kutwa wala nini, ni leo. Na leo tukisikia itakuwa heri kwetu, itakuwa baraka kwetu.
Lakini tusipoisikia siku ya leo, mara kwa mara, sijui kwa nini nikiwaambia watu tusiposikia sauti ya Mungu leo kitatokea nini? Wao sijui kwa nini wanashindwa kusema, lakini basi tusiposikia leo kinyume chake ni nini? Ni ole. Kwa hiyo ama leo tusikie hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu katika kongamano hili, na litusaidie kwenda kupeleka huo ujumbe wa huu mwaka mtakatifu, ujumbe wa amani, ujumbe wa maridhiano, ujumbe wa mshikamano, ujumbe wa kila mtu kujitoa kwa ajili ya mwenzake. Tusipousikia leo ni ole, ni ole wetu. Mimi na wewe hatukuwa na sababu yoyote kesho na kesho kutwa kusema kwamba ule mwaka mtakatifu hatukufanyia kazi wakati tumepewa zana zote za kutusaidia. Miaka 25 ijayo ukitazama nyuma, ujitazame. Kwa hii miaka 25 ule ujumbe kwamba matumaini katika Kristo hayawezi kutugarikisha, tumeufanyia kazi gani? Ni kweli mimi nimekuwa chombo cha matumaini katika miaka yote 25 au la? Wengi wenu mtakuwa na bahati ya kushiriki jubilei ya mwaka 2050 na bila shaka hata mwaka 2075 wengine wenu mtakuwepo. Tunaufanyia kazi vipi? Sisi leo hizi zana tunazopewa, tunapewa kama waseminari, tunapewa kama mapadi wa kesho. Na Mwenyezi Mungu kama ametuona sisi tunastahili leo kuwepo hapa katika mwaka huu wa jubilei ya kanisa na jubilei ya seminari, maana yake ana ujumbe maalum kwako, ana nia maalum kwako. Wewe utapoenda kwenda kufanya kazi, kwenda kwenye uchungaji, uwe tofauti. Wakristo kule ambao wanaadhimisha jubilei hii watapokutana na wewe wamkute padi tofauti. Jubilei ya mwaka 1975 nilikuwepo, lakini sikumbuki mengi, nachokumbuka machache kweli kweli. Kwenye kanisa la parokia yetu zilichorwa picha mbili kubwa kule altareni ya Mama Bikira Maria na Moyo Mtakatifu. Ndio nachokumbuka, sikumbuki zaidi mwaka 75, sijui kwa nini. Lakini ya mwaka 2000 nakumbuka, nishakuwa padi tayari. Na bahati ya mwaka huu nimeiona. Wewe sijui utazishiriki jubilei ngapi, lakini umeishiriki jubilei hii ukiwa hapa seminarini kwenye malezi, kwenye majiundo, manake tunakutaka wewe uje kuwa padi wa kijubilei. Chukua ujubilei wa mwaka 2025, chukua ujubilei wa miaka 100 ya Kipalapala, upeleke katika shamba la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni kasinodi kadogodogo, kanisea kadogodogo ka Kipalapala. Basi tuchukue dakika moja, kila mmoja wetu aingie ndani ya nafsi yake katika utulivu, na hasa swali moja: yale majiundo ambayo kwa mwaka huu wa jubilei kanisa limenipatia mimi, najipanga kwenda kuyatumia kwa namna gani? Kama kweli unataka kuyatumia katika kulijenga taifa la Mungu, heri yako. Lakini kama bado una sita sita, huna uhakika, leo utakapojongea huku mbele ya altare wakati wa komunyo, muombe Bwana wetu Yesu Kristu, na hasa kujifungamanisha na Mtakatifu Paulo, aweze kujalia Roho wake Mtakatifu ili akupe unyenyekevu, ili akupe ushujaa wa kuweza kuishi jubilei katika maisha yako kama mchungaji wa taifa la Mungu.